Tutalesa mwingine apende asipende. Wakisema pande hii ya katiba ipige msasa, tutapiga msasa, mwingine apende asipende. Kwa hivyo mtu asianze kutisha Wakenya ati oh, hatutaki referendum, hatutaki nini. Nani amekwambia mambo ya referendum? Wakati ikifika kama hii, tume itasema hii ndio njia ya kusuluhisha shida hizi ambayo inadhuru Kenya. Wewe ni nani kutukataza? Tumesema vile vile hatutaki mtu kila siku kubweka bweka juu ya mambo ya 2022. Tumetoka uchaguzi jana. Sisi tunasema bado tuko na muda ya mrefu ya zaidi ya kuleta marekebisho. Mambo ya kampeni wakati yake itafika. Wakati ikifika, wanaume watajibwaga uwanjani na watapimwa, wataweka kwenye mizani. Tutapima hao tujue nani ametosha, ama sivyo? Ama sivyo? Lakini tunataka kubadilisha mambo ya uchaguzi ili mtu yeyote awe kabila ndogo zaidi kama El Molo au awe kama nini, awe Mpokot, awe Mturkana, anaweza kusimama. Awe Muislamu anaweza kusimama na achaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Si ati wewe nataka kwa kabila kubwa, ati wewe peke yako, ati big five. Hatutaki ubaguzi katika taifa letu. Na mimi hakika tutaongea juu ya haya maneno. Lakini wakati huu wacha kurandaranda hapa na pale, kutangatanga ati wewe unasema mimi ndiye nitakuwa rais mwaka 2022. Unajuaje? Si Wakenya ndio watachagua rais yao? Alafu unabwaga pesa hapa, hapa unabwaga pesa hapa, mshahara yako tunajua. Alafu unasema unafanya ati tufanye lifestyle audit. Wale ambayo wameiba wanajulikana. Unamwona tu yule anatembea kwa sura zake. Kisasa kwa hivyo tuanze pale. Na mimi natoa shukrani kwa Uhuru Kenyatta juzi kusema ati itaanza na yeye mwenyewe. Ni maana yake nilimwambia umbwa unaweza kwenda naye kuwinda msongaleni na kuwinda sungura,